Kabisa. Kama mlivyosikia, Mzee Lusinde alipewa heshima ya kwanza kabisa, si ya uwaziri, ni ya kushirikiana na Baba wa Taifa katika kuunda na kusimamia kukua kwa chama cha TANU siku hizo. Na sijui kama alikuwa wa kwanza, lakini mkutano mmoja hapa Mzee Malecela ananiambia watu 2000 alitengeneza Mzee Lusinde, na wakafahamiana na Mwalimu na wakawa walimu wawili. Baadaye mzee huyu mmesikia mara nyingi alikuwa miongoni mwa waziri wa TANU. Mimi mwenyewe namfahamu Mzee Lusinde kwa karibu sana sana sana. Kwa anakuja kwa mama kila wakati. Ile chai ya maziwa napenda kutoa ushuhuda, ni kweli. Na zile karanga nilizosikia nazo ni kweli kabisa. Lakini niweke kitu kingine, na upendo wa hali ya juu sana kutoka kwa Mzee Lusinde na mama. Nisisahau kumtaja Mzee Ndejembi, ni marehemu sasa, Mungu aweke roho yake mahali pema. Alikuwa anakuja huku nyumbani, ilikuwa ni nyumbani kwake. Na katika urafiki huo, kundi kubwa kabisa la mifugo iliyotoka mkoa huu kwenda, nadhani walikuwa ng'ombe zaidi ya 300, kwa zawadi kwa Mwalimu zilitoka mkoa huu. Kwa hiyo kwa yote hayo ningependa mjue hivyo. Lakini niseme la mwisho kuhusu Mzee Lusinde, na hii ni ushuhuda tu. Na nilikuja hapa nikakuta anahangaika na mwenge, anasema mwenge siku hizi mmeukosea, maana yake mmeukosea. Ingawaje si kosa kubwa sana, lakini maana yake mmeukosea. Na baadaye nikasikia alikuwa anahangaika kuandika kitabu, sijui kama kitabu hicho kiko tayari, Profesa labda unajua. Alikuwa anahangaika kuandika kitabu juu ya mwenge. Anasema Watanzania inabidi tuwaeleze, yeye alikuwa anasema juu ya mwenge. Mwenge una maneno matatu. Una upendo. Uliwekwa mlima Kilimanjaro na alipeleka mmoja wa maskari wetu kutoka TPDF, kutoka jeshini, Nyirenda. Pelekwa mlima Kilimanjaro na maneno matatu. Kwanza, upendo. Pili, matumaini. Tatu, heshima. Mzee Lusinde alikuwa anaona kama maneno hayo katika mwenge yanaanza kutopewa uzito stahili. Nitarudia: upendo la kwanza, la pili matumaini, la tatu heshima. Mzee Lusinde katika yote tulisikia tangu jana mpaka leo, na leo namshukuru Baba Askofu Selemani, ndiyo alivyoishi. Aliishi katika upendo, aliishi katika matumaini, aliishi akiwatakia Watanzania wote heshima. Kama alikuwa waziri, alikuwa ni hivyo. Kama alikuwa mmoja wa familia yetu, alikuwa ni hivyo. Kama alikuwa mwalimu, alikuwa na hivyo. Na katika yote aliyofanya, aliishi katika hivyo, na alipenda basi tuwe hivyo. Kwa napenda kuunganisha mambo mawili: kazi aliyofanya kanisani na kazi aliyofanya miongoni mwa Watanzania na walimwengu, na kazi aliyoanza na wenzake. Amependa tukumbuke maneno hayo, na maneno hayo matatu ndiyo nguzo ya Watanzania na ndiyo nguzo